Sisi tunachosema tumejiridhisha kwenye miamala iko vile vile, ila kinachotushawishi kuchukua hatua ni ile concern ya wananchi, kwa sababu wale wananchi hata kama ingeongezeka hapa, lakini kuna concern kwamba tuwarahisishie shughuli za kufanya kazi kule, na hicho ndicho kilichomgusa Mheshimiwa Rais. Lakini mtu akija kwenye ile hoja ya kwamba labda pameshuka, sio hivyo, kwa sababu pangeshuka hizi namba zimewianishwa na mapato, yaani namba zisingeshuka za miamala halafu fedha ziongezeke. Ukisema nina mtu namjua ameacha, ndugu yangu akiwa ameacha moja sasa kwenye milioni 10 kila siku, hivi unaweza ukawajua kweli hao? Eti milioni 10 kila siku unaweza ukawajua walioacha kweli milioni 10 kila siku? Kumetokea sasa na maneno mengi sana ambayo pia ingekuwa nzuri sana tukayaweka sawa. Yapo maeneo mengine ambako ilikuwa inaonekana kwamba ili jambo limeathiri sana sekta, kana kwamba upeanaji ama utumianaji ama ufanyaji wa shughuli hizi za kimiamala kwamba umeshuka sana, na kwamba wengine wakiwa wakielezea kana kwamba watu wameacha kufanya hivyo. Nilidhani na lenyewe pia ni zuri likawa limejulikana kwamba Watanzania wameendelea kufanya shughuli hizo za miamala na wamekuwa wakitoa sauti yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa, na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, ina milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya Bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki 2 na 25 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki 2 na 25 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo. Lakini zaidi ya bilioni 7 zingine kwa ajili ya madarasa kwa ajili ya kujiandaa na kupokea watoto wale wa form 1. Kwa hiyo waziri mwenye sekta atakuja atasema kwenye jinsi alivyopangilia baada ya kuwa za kwanza ameshapokea, na nadhani na hizi zingine zitakuwa njiani kati ya leo au kesho, mpaka Jumatatu zitakuwa zimeshasomeka kwenye akaunti yake, kufanya kiwango cha bilioni 48.
Na milioni 489 kwa ajili ya maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na vituo vya afya na kwa ajili ya maeneo yale ambayo yana shida kubwa ya madarasa na tunategemea kujiandaa nayo tunavyoelekea kwenye kupokea kidato cha kwanza mwaka unaoanza. Lakini kwenye sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo nne na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66 ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kwenye upande wa miezi hii minne, eneo hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya na eneo hilo moja lina matokeo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wachukue hivyo hivyo kwamba hii nchi ni yetu, yani kila Mtanzania pale ulipo, hii nchi ni yako, pesa hiyo ni yako, na hii iliyokusanywa ni yako, na hivi vituo 150 vya afya vinaokoa maisha ya watu wako hapo hapo ulipo, ni watu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na madarasa haya zaidi ya 500 ni watoto wako, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na utaratibu tuendeshe vipi vizuri zaidi ni wetu sisi sote. Ndio maana sisi tumepokea sana hayo na tumepokea na maelekezo na tutafanyia kakazi hako ambako nitakasema hapo mbele ambako kako vizuri tu, wala watu wasiwe na mashaka. Na serikali ni sikivu na imepokea maelekezo, na sio hilo tu, na katika utaratibu wa kawaida mtaona kwamba malengo hayaathiriki na shughuli zimeendelea vizuri tu. Value vis-a-vis transaction tumeviangalia vyote isipokuwa principles za masuala ya kifedha. Mimi ninaweza nisiwe msemaji wa mataasisi yale mengine, na ninyi mnajua hiyo good governance inaelekeza hivyo. Sipaswi mimi kwenda kuanza kutaja sasa nani hizi, hii imekuwaje, hii imekuwaje, yale yanapofika masuala yale ya kifedha. Lakini hatuwezi tukadanganya kuhusu miamala kwa sababu hii miamala sasa iko connected na fedha. Unajua ingekuwa namba tu hapa mngeweza kusema hawa jamaa wanaweza wakawa wametaja tu hii idadi, lakini iko connected na fedha. Yani bilioni 24 zile ambazo tumeshatoa wiki mbili zilizopita zile za mwanzo, na sasa hivi pana wiki mbili tu hizi zingine bilioni 24 nyingine. Ingekuwa ya mwanzo ile tumetoa bilioni 24, halafu hii ya pili ikawa tu imekusanywa 7, mngeweza kusema haiwezekani transaction zile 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 halafu fedha ishuke. Jamani, kutoka 15 mpaka 31 bilioni 24, na wiki mbili zingine bilioni 24 ndio inaleta 48. Kweli si kweli? Sasa kama ingeshuka upande mmoja tulikoanzia, ile amount ingewezaje kutoto bilioni 48? Lakini na nyinyi mnajua kusoma, hata ukiangalia kwa mbali si unaona hizo 9 9 tangu mwanzo, 9 9 10 9 9 10 ndio hiyo hiyo. Kwa ni 9 9 10 9 9 10 9 9 9.7 9.4 9.6 9.8. Sasa 9 9.9 9.8 na 10 yenyewe na 10 ni plus or minus. Na kwenye transaction amount inacheza kwenye namba hizo hizo. Ndio maana collection ya wiki mbili za mwanzo na wiki mbili hizi baada ya mwezi huu kuanza ni ile ile. Sisi tunachosema Tumejiridhisha kwenye miamala iko vile vile, ila kinachotushawishi kuchukua hatua ni ile concern ya wananchi, kwa sababu wale wananchi hata kama ingeongezeka hapa, lakini kuna concern kwamba tuwarahisishie shughuli za kufanya kazi kule, na hicho ndicho kilichomgusa Mheshimiwa Rais. Ilimgusa kwamba hawa watu wangu wana shughuli zao kule, tusiache kusikiliza hizo burden zao, huo mzigo wanaousemea. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi. Lakini mtu akija kwenye ile hoja ya kwamba labda pameshuka, sio hivyo, kwa sababu pangeshuka hizi namba zimewianishwa na mapato, yaani namba zisingeshuka za miamala halafu fedha ziongezeke. Ukisema nina mtu namjua ameacha, ndugu yangu akiwa ameacha moja sasa kwenye milioni 10 kila siku, hivi unaweza ukawajua kweli hao? Eti milioni 10 kila siku unaweza ukawajua walioacha kweli milioni 10 kila siku? Kwa hiyo inawezekana yupo kweli rafiki moja ameacha ama hivi na hivi, au inawezekana kwa sababu hii ni issue ya siku na siku, inawezekana siku hiyo kweli ya kufanya, lakini pia hatusemi kwamba wote hawajaacha, tumesema kuna plus au minus. Hivi ni vitu vya majira pia inategemea ikatokea, lakini kubwa zaidi ni ile concern kwamba tuwasaidie wananchi kwenye ufanyaji kazi wao wa kila siku. Hiyo ndo concern ya muhimu sana ambayo tumeishika, na sisi tunaamini tunakokwenda pia kadri transaction zikiwa nyingi zitaongezeka. Na mambo haya kama nilivyosema mwanzo, si mambo ya kwamba ndo yanakuwa hivyo hivyo tu. Haya mambo ya vitu vinavyohusisha gharama ni vitu vinavyo, si vitu static, ni vitu ambavyo vinaenda vikibadilika. Kwa hiyo hilo liko hivyo, na angalieni pia kwamba unaweza ukawa umebeba kamzigo. Mimi ndo nilichokuwa nasema hivyo, wala hatupingani kuhusu wananchi kwamba wamebeba mzigo. Ni mzigo ndio, wala hatupingani, lakini tunasema tu kwamba nchi ni yetu, fedha hizi ni zetu, na mzigo huu ni wetu. Tuna mambo tunatakiwa tuyafanye. Ni busara tuwe na njia za haraka, tuwe na njia za kati na tuwe na njia za muda mrefu. Hivyo ndivyo tulivyofanya, kwa sababu sasa sisi watu wazima wote kwenye nchi yetu hii, hivi ikitokea watoto tukaanza kuwarundika chini ya mti katika karne hii, mvua ikija waanze kukimbia na madaftari yao, hivi kweli hatukujua kabisa kama hawa watoto wa elimu bure wanatarajiwa kuingia 900,000? Hawa waliomaliza walikuwa 400,000. Ina maana nafasi iliyokuwepo kama alivyotuambia waziri hapa ilikuwa ni 400,000 tu. Sasa watakaoingia tunatarajiwa wawe 944,000. Tuambizane tu sisi kama Watanzania, hivi kweli tusubiri mpaka matokeo yatoke ndo tuanze kukimbizana kutafuta madarasa ya watoto 900,000, vyumba milioni 10, 10,000? Hayo ndio tunayowaza. Tuna hata wewe kwako ikitokea vitu ambavyo unaona hata kama ukuvipangilia vizuri ukaona vimeshatokea, kuna mahali utajibanabana, inatokeaga hivyo. Lakini tu tusichukulie negative kama ndugu yangu Beni alivyosema, tusichukulie negative kwa sababu ni ya kwetu. Haya si ya kitumwa, ni ya kwetu, yani ni nchi yetu, you are doing it for your country. Na ona sasa wiki mbili madarasa 90 yale ya mwanzo, I mean vituo vya afya 90 vile vya mwanzo, na hela yake imeshakuja, imeshakwenda. Na hivi ninavyowaambia tumeshatuma nyingine, ni akaunti tu zinahama kureflect mpaka Jumatatu itakuwa imeshaenda hii nyingine ya 60 inafanya 150 kwa mwezi moja 150. Ina maana imesalia 70 kama alivyosema tarafa 70, wiki mbili zinazokuja zingine 70 nyingine yote inafutika. Si mnaona kwamba ni kitu ambacho kinabadilisha maisha yao, yaani wanapata maumivu, wanabadilisha maisha. Ni jambo kama hivi ambavyo mnaona tunaangalia hizo numbers, tunaenda huko mbele, huenda hivi vituo vya afya tutamaliza vyote ndani ya miezi miwili tu, hivi vya tarafa hizi vyote tunamaliza ndani ya wiki mbili. Tukishamaliza kwenye wilaya, kuna wilaya 28 tu ambazo hazina hospitali ya wilaya, 28 tu. Alafu baada ya hapo haya madarasa tukishapiga 500 tukawa tumeshamaliza kwenye vituo, tukibanana hapa mpaka Januari watoto wetu wote wakawa kwenye vyumba vizuri. Hii nchi si yetu, tunakaa tu tunaongea kwamba jamani, sasa simlegeze kidogo, si tumeshamaliza haya madarasa na watoto wako shule. Ni mambo yako namna hiyo kwamba tusichukulie kama ni ishu ya shuruti. Hii ni ishu yetu kwamba tuna kazi, kuna kakazi ketu kako mbele hapo.
Naitwa Bina Kapange, nimerudi tena toka Ilala, sasa hivi niko Mkuranga, njia ya kuelekea Nkwalia au kuelekea Kisii Juu. Nashughulika na matatizo mbalimbali ikiwemo mvuto wa mapenzi, yaani dawa za mapenzi, mvuto katika biashara, kusafisha nyota, kumtuliza mpenzi, kumhamisha mtu, kuzindika nyumba. Zindiko lenyewe unapolizindika inageuka moto au maji kwa mchawi au mtu mbaya yote anayekuja eneo la nyumba au la mji. Pia natoa kinga ya mwili na kutoa majini wabaya na matatizo mengine.